Bwana binti huyo amejeruhiwa vibaya sana na mpenzi wake, lakini sababu ni wivu, na wivu wenyewe umeanzia kwenye simu. Inavyosemekana, bwana kachukua simu ya bibi, kapekua, katika kupekua kakuta message, kasalimiwa bidada, mambo, katajwa jina Esther, mambo sijui nini nini. Kuulizwa na bwana huyu nani, bibi akasema mimi simjui, namba yake iko hapo, tumpigie tumuulize yeye ni nani. Lakini bwana hakutaka kumuuliza sana sana, alichofanya ni kumpiga msichana wake, kumuona kwamba anamchiti. Sasa kumpiga tu akaona haitoshi, alichokifanya akachukua chupa na yani wakati wanagombana yule msichana alichukua chupa akamrushia yule bwana katika hizo ngumi. Bwana yule alivyokwepa akaiokota yeye chupa, kwa hiyo chupa ikiwa ishavunjika ndo akaanza kumkita nayo mwilini huyo binti ambaye ni mpenzi wake, kutokana na wivu wa mapenzi. Sasa msikilize mwenyewe binti anavyoelezea jinsi ilivyokuwa.
Yaani kuhusu haya majeraha ilikuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, nilikuwa natoka kazini asubuhi. Kabla ya kutoka kazini alikuja mpenzi wangu, mtu ambaye nipo naye katika mahusiano. Akawa amenipitia kwa sababu ni kawaida kunipitia, tunarudi wote nyumbani. Kwa hiyo tumetokea kule kazini mpaka tunafika hapa nyumbani ilikuwa ni saa 1 asubuhi. Mimi nafanya kazi maeneo ya Mlimani. Kwa hiyo tumefika hapa ilikuwa imeshafika karibu saa 1 asubuhi ndio tumeingia hapa ndani. Tulivyofika mimi nikawa nipo kwenye process za kujiandaa kwenda kuoga. Baada ya hapo sasa yeye akawa ameingia amekaa kwenye hiki kiti nilichokalia mimi. Mimi huwa na simu mbili. Wakati naenda kazini nilitoka na simu yangu moja kubwa, simu yangu ndogo niliacha. Kwa hiyo mimi wakati nipo nahangaika kuandaa maji kwa ajili ya sisi wote kuoga, yeye akawa ameshika simu yangu ndogo, akawa anapekua pekua simu zangu zote. Baada ya hapo akakuta kuna miskoro nimepigiwa. Ile simu ndogo akaiwasha, alivyoiwasha kuna miskoro zikawa zimeingia kama kuna mtu alinitafuta na kuna message pia mtu kaniambia, Esther mambo vipi? Kwa sababu niliacha simu nyumbani wakati naenda kazini sikumjibu. Akaniambia mimi naitwa Mara Asma. Kwa hiyo sikumjibu zile message. Yeye alivyoziona akaanza kuniuliza mimi, wewe Esther hizi message nani huyu? Nikamwambia hiyo namba hebu nione, kuangalia namba inaishia 11. Nikamwambia hii namba mimi sijui. Mbona ikakuita hadi jina, ina maana anakufahamu? Nikamwambia inawezekana kweli ananifahamu, lakini kiukweli mimi sifahamu, labda kama tutampigia tumuulize yeye ni nani atatuambia. Basi akaendelea kubishana na kulalamika, anadai kwamba mimi namchiti sijui na mtu wangu mwingine namficha, ndio maana simu naacha nyumbani. Nikamwambia mbona ni kawaida simu kuacha nyumbani, mimi siku zote nikitoka na simu moja lazima moja ibaki nyumbani, na sina mtu mwingine labda ambaye mimi nafanya maficho, sina. Basi mimi nikawa nimeacha tena hadi kuandaa maji, nikawa nimeingia ndani, nimevua nguo, nimepanda kitandani. Nimepanda kitandani hapo nimelala, yeye bado anaendelea kuongea. Basi mimi nikawa nipo pale kitandani, akaja anaanza kunivuta, naomba uniambie huyu mtu ni nani? Nikamwambia basi naomba mpigie simu. Huyo mtu ameniita jina langu Esther kweli. Inawezekana na mimi namjua, ila kutokana na namba mimi sina, labda yeye ana namba yangu, mpigie simu umuulize yeye ni nani na ana shida gani. Basi akaniambia haiwezekani, wewe mtu hawezi kuwa yeye hakujui, wewe haumjui, yeye anakujua, wewe unanificha, utaniambia ukweli leo. Akaweka simu zote pembeni, akanikamata, akaanza kunipiga. Kanipiga muda mrefu sana kitandani. Nikawa mimi nimenyamaza tu kimya, yani naogopa kutoa sauti kwa majirani, labda kitu cha muda mfupi tu ataniacha, enzeni tutaongea tutaelewana. Lakini akazidi, alipozidi kunipiga sana ikabidi nikatoka chumbani mbio nikaja hapa sebuleni. Kwa nia nifungue mlango nitoke nje. Nikakuta mlango kashaufunga, funga fungua nazo mfukoni. Basi mimi na mimi nilivyokuwa nimeshikwa na hasira nikachukua, kuna chupa zilikuwa pale, nikaanza kumrushia, nataka kumpiga na chupa. Akazikwepa zile chupa zikawa zimepasuka. Baadaye ndo akaja akanikimbilia mimi akanikaba hapa shingoni, kanitoa sebuleni kanipeleka chumbani. Fika chumbani kaniangusha pale kitandani kanikaba, nikawa tena sipigi kelele, kaanza kunikita na chupa. Ananiambia usi unanitisha kupiga na chupa, sasa ngoja nikuonyeshe zinafanyaje kazi. Kaanza kunikita humu. Ananikita humu ni kwa sababu nilikuwa najificha hivi, kwa hizi chupa zikawa zinafikia mikononi. Majeraha ni mengi na majeraha huku miguuni, kwenye mapaja yangu ni siwezi kujifunua, huku mgongoni huku nina majeraha makubwa sana. Hapa hivi ndo jeraha langu kubwa liko hapa. Kwa hiyo ndo hali halisi ilivyokuwa, lakini sina chochote kibaya ambacho nimemfanyia, labda nimegombana naye, hapana. Tumetoka kazini kwa amani, tunarudi nyumbani kwa nia ya kupumzika. Ni hiyo tu miskoru ya huyo mtu aliokuwa amenipigia.
Basi lakini baada ya hapo kunipiga, nimeumia nalia, nipo hapo nje nimelala. Ametoka nje akaanza kuongea na majirani, anawaambia kwamba mimi nimerudi nimelewa, nimepasua machupa, nimeanza kugaragara kwenye machupa ni kwa sababu tu ananiuliza.
Mm.
Mimi sikuweza kuongea chochote, majirani wakaamini hivyo, wakaanza kuongea maneno yao, kila mmoja anajua anachokiongea kwamba mimi na roho ngumu, nimejijeruhi.
Mm.
Lakini kwa hali ya kawaida hakuna mtu ambaye anaweza kushikwa na hasira akajijeruhi kiasi hiki.
Huwezi. Ni kweli.
Basi tukio ndo likawa limeishia hivyo, wakaja wadogo zangu wakanichukua tukaelekea hospitali. Baada ya kitendo hicho kufanyika, yeye alikuja akaondoka hapa.
Mm.
Yeye anaishi Sinza. Akaondoka akaenda huko. Basi na mimi nikaendelea matibabu na ndugu zangu hivyo. Nirudi ile ile siku usiku, alianza ndugu yake alikuja akatugongea, mdogo wangu akaenda akamfungulia. Alipomfungulia akaja hapa akadai kwamba mimi anichukue anipeleke kwa mama yake wakaniuguze. Mimi nikakataa, nikamwambia mimi siendi nyumba ya mtu yoyote.
Mm.
Nitakaa hapa nitaugulia nyumbani mpaka nitakapopona. Basi wakaongea hapa muda mrefu kwamba tutarudisha gharama za matibabu sijui na nini. Mwisho wa siku alishia tu kuongea. Mdogo wangu akaja kuniambia wakati wanaondoka walimpa pesa shilingi 25,000 ndio iliyokuwa imebaki.
Mm.
Wakawa wameondoka. Kabla hawajatoka ndani, huyu kaka mtu akasema kwamba ampigie simu mdogo wake kwamba aje. Kumbe naye alikuwa maeneo haya amejificha. Kwa hiyo akaenda akamfungulia mlango akaja. Mimi nipo chumbani, akaingia chumbani akanifuata. Kanikuta akaanza tu kunimulika. Akanifuata huko ndani akawa ananisemesha, Esther pole, pole nisamee. Mimi sikumjibu chochote, nikawa nimenyamaza kimya, akanigeuza geuza, akaniangalia. Baada ya kutoka hapo sasa, karudi huku sebuleni akawa na hali fulani kama anaumia sana na hadi anatoa machozi. Akatoka nje, akawa ameondoka. Kwa hiyo toka alivyoondoka mimi na yeye hatujaonana. Anapiga simu zake kiukweli sipokei, hata message pia anatuma simjibu.
Mm.
Hata muda sio mrefu ametoka kunitumia message, sijamjibu. Na juzi alituma hela na jana jioni tena alituma hela.
Mm.
Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo.
Anadai kwamba ameenda polisi, alipata P3 akaenda polisi kwa ajili ya kupata matibabu, lakini pamoja na kwamba bwana alikuja pale nyumbani wala hakuhangaika kumpigia simu polisi kusema kwamba huyu mtuhumiwa wangu yuko hapa. Na inavyosemekana, au sio inavyosemekana, ndio huwa inavyokuwa. Yaani mambo yanakuwa kama hivyo, afu mwisho wa siku bwana akija hapo kama hivyo ameshaanza kuomba msamaha, pole nini, analia na nini. Wanawake sisi tena tumeumbwa na huruma, mwisho wa siku mtu anakuwa anasamehe. Akisamehe mchezo unakuwa unaendelea, kwa sababu kwa mujibu wake hii sio mara ya kwanza kupigwa na huyo bwana, alishawahi kupigwa japo ilikuwa ni kawaida, lakini bwana ndo anaenda hivyo, ndo anakuja hivyo. Mwisho wa siku hapa tunakuja kuripoti vitu vingine kabisa.
Baada ya kutoka hapa, kabla hatujafika hospitali, nilienda polisi nikachukua PO3 kwa ajili ya kutibiwa.
Mm.
Kwa hiyo tulipotoka hospitali tukaambiwa jinsi tunavyoenda hospitali kusafisha vidonda, daktari maendeleo yanavyokuwa atatujazia ile form, tutarudi polisi. Lakini nina kesi yangu tayari ambayo nimeshaifungua pale polisi, na tayari mpelelezi wangu jana alinipigia akaniambia kwamba vipi maendeleo yako, ukikaa sawa naomba uje.
Mm. Mm.
Kwa ndo nimeishia hapo, yani kwa vitu nilivyofanya kwa muda huu ni hivyo tu. Tuligombana tu, tuliwashawahi kugombana tu ugomvi wa yani kawaida tu, yani kwamba sio kwamba ilikuwa ya kuleta nini, hapana.
Kwa kawaida. Mm.
Alishanipiga kiukweli, siwezi kusema Mungu alinipiga, lakini ulikuwa ni ugomvi tu ambao sio kwamba nichukue labda jukumu kubwa, lakini kwa hiki alichonifanyia ni mtu amezamilia, kwa sababu jinsi anavyonipiga ananiambia kabisa ngoja nikuonyeshe kwamba alikuwa amezamilia kuniharibu.
Mm. Mm. Amedhamiria.
Unajua mtu hutakiwi pia kujenga mazingira, hutakiwi yani kutengeneza mazingira fulani vile mwanaume kuwa anakupiga afu wewe unakuwa unachukulia poa, unaona ni sehemu ya mapenzi. Mwisho wa siku ndo mtu anakuja kukujeruhi zaidi au anakupotezea maisha yako. Kwa hiyo ukishaona mwanaume anakupiga siku ya kwanza, anakupiga mara ya pili, ikiwezekana mara ya tatu, kama unakuwa unasalimika, inabidi wewe mwenyewe uweke tahadhari kidogo kwake kuhusiana na haya mambo, kwa sababu ndo kidogo kidogo leo kachukua chupa kamkitakita nao mwilini, kesho kesho kutwa atapata kisu, anaweza akamchoma nacho, ikawaje tukasema mengine. Kwa hiyo na nyinyi wanaume jamani, kama unamwona mtu humuelewi, mmeshindwana, mwache aende zake. Yaani ikifika kipindi sawa, tunajua mapenzi hayawezekaniki kumwacha mtu kwa haraka na nini, na mkiwa mnapata wivu wanaume, ukishajua labda pengine mwanamke au ukihisi kwamba mwanamke wako na mwanaume mwingine, unaweza ukafanya chochote kwa sababu ya hasira pia, lakini angalieni hasira zenu, kwa sababu mwisho wa siku hasira nayo vile vile ni hasara. Kwa hiyo mambo, masuala ya kuumizana, masuala ya kuchukulia poa, masuala ya kupigwa, kiukweli ni mtihani kwenye haya maisha tunayoishi.
Kwa mimi sasa hivi nasema tu hapana.
Sababu alivyokuwa ananijeruhi, kwa mfano hapa eneo hili la tumbo hivi vidonda, kwamba chupa yani alivyozamisha ni muda mfupi tu kwamba ingepitilia hapa, ina maana mimi ningekuwa saizi labda ningekuwa nina hali mbaya zaidi ya hivi nilivyo, ningekuwa bado niko hospitali, kwa sababu hili eneo ni baya, lipo kwenye tumbo. Alisikia ni bibi hapa, na bibi yangu anakaa nyumba hii hapa nyuma mlompita hapo. Yeye ndo alisikia kelele za kwanza kwa sababu madirisha yetu yameshabiana. Alivyosikia akatoka akawa anakuja anamsemesha kabisa, baba basi muache imetosha. Hakumjibu huyo bibi wala kuongea naye chochote. Aliendelea tu na kitu anachokifanya. Huyu bibi alivyoona imezidi kuwa kimya ndo kuwaita majirani wengine. Wale majirani wengine kuja, mlango ulikuwa umefungwa, ndo baadaye mlango kufunguliwa, ndo wakawa wameingia wakakuta hali kama yeye. Sasa akawalisha sumu kwamba mimi nimejikata mwenyewe na chupa. Yaani alikuwa ananiuliza tu kikawaida, mimi nimelewa eti anavyosema, nimevunja machupa nikaanza kujigaragaza kwenye chupa mwenyewe, ndo chupa zimenijeruhi hivi. Ndio niko na mdogo wangu hapa, alikuja kaka yangu jana, alikuja ndugu zangu wakaniona wameondoka. Kwa hiyo yupo hapa ananisaidia vitu vidogo vidogo, kwa sababu mkono bado siwezi, kwa hili jeraha siwezi kunyanyua kitu kizito, kwa ananisaidia vitu kama kuchota maji. Madonda hayatakiwi aguse maji mpaka nitolewe nyuzi. Kwa hiyo hivyo si unajua, kwa sababu mtu ameshanifanyia kitendo cha kinyama kama hiki. Sawa, imetokea ndio hivyo, nimeshapata matibabu, nimejitibia, yani kwamba anitafutie hela aje anilipe, yani kwamba nimefurahia mwili wangu kuharibiwa afu nakuja kubadilishiwa na pesa. Yaani hiyo pesa ni kiasi gani labda kusema mimi mpaka ni hivyo.
Usije ukashangaa ukakuta tayari mapenzi yasharudi, yasharudiana, hawa wako mapenzi shata shata. Penzi haba jana bibi. Wenyewe wanakuambia mkoko na alikamaua bibi huba kama lote. Usishangae. Pamoja na kuumizwa hivyo. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu, lakini pia usiache kusubscribe.